Ladies and gentlemen, my name is Lay, na leo kipindi chetu cha Darubini ya Mtaa tutakuwa tuna mada tu moja ambayo inasema kwamba je, kati ya mdada mweupe na mdada mweusi yupi ni mzuri au yupi ana mvuto kwa mwanaume? Karibu Bwana Oscar, ujitambulishe alafu tuendelee na mada yetu.
Kwa majina anaitwa Oscar Kitali, ni moja kati ya waasisi wa podcast yetu maarufu kabisa inayoitwa Darubini ya Mtaa, na leo kama mada tuliyopewa hapo tunadiscuss leo ni mada inayohusu wanawake weupe kwa weusi. Leo tukasikilize maoni yetu tunao discuss na nini ambacho mwenzangu atasema anapendelea yeye kati ya wadada weupe na weusi. Karibu bwana Lay.
Asante sana. Mimi bwana nipo katika upande wa dada weupe au wachumba weupe, ngozi nyeupe, Ya mali nyeupe.
mali nyeupe.
Bwana Oscar atakuwepo katika upande wa nani? Wa dada weusi. Ataenda kuwatetea wadada weusi kwa sababu nahisi
black is beauty.
Okay, hamna shida. Bwana, tusipoteze muda, twende moja kwa moja. Nitatoa mimi sababu zangu mbili za kusema kwa sababu gani wadada weupe ni wazuri au wadada weupe wana mvuto. Sababu ya kwanza, mdada mweupe cha kwanza anakupwa ana mvuto mzuri au muonekano mzuri, hata kama ukiona tembea naye, umeona barabarani, ukiona tembea naye lazima tu mtu amwangalie aseme da, cheki chombo kile, unajua eh? Sababu ya pili, mdada mweupe ni ngozi fulani hivi yani, unajua yani mali safi. Yani tuchukue tu mfano, akija hapa mzungu lazima utamshobokea, umeona eh?
So,
au pisi za Kihindi, ushaziona pisi za Kihindi?
Chafu chafu sahihi.
Kwa hiyo unaposema umenielewa hapo kwamba wadada weupe ni bomba sana, kwa sababu kwanza mimi napenda mali nyeupe.
Unajua utabaki kuliko base mali nyeupe, ila the real I love Africa. The Africa is black and the black is beauty. Always nitafocus katika mali nyeusi bana. Mali nyeusi na kuna value fulani ukiwa na mali nyeusi bana.
Value gani?
Mali nyeusi kwanza, mali nyeusi kwanza kwenye bendera taifa ipo. Cha kwanza hicho sawa. Achana mambo sijui utaonekana mtaani nini. Au utafuti mwanamke kwa lengo la watu kuona mtaani. Moja hiyo shika point. Au utafuti mwanamke kwa ajili ya kuonekana wapi?
Mtaani.
Unatafuta mali yako wewe.
Sasa ndio maana nasema kwamba mali nyeupe kwani haina muonekano au haina tabia nzuri?
Na nyingi za nyeupe nakuwa hazina tabia nzuri.
Kwa sababu gani?
Zina tabia za nini nini?
Nipe sababu unaosema kwamba
95% ya wanawake weupe.
Hapana, hilo
yani wanaume weupe wanakona kona nyingi. Ndio maana always nitaprefer mali nyeusi.
Bana, tusibishane sana. Kuna watu pia mtaani wana maoni yao. Bwana unayetutazama hapo katika Darubini ya Mtaa, mada yetu ya leo ilikuwa inasema kati ya mwanamke mweupe na mwanamke mweusi ni nani wewe unamuona anakufaa au ni nani ni bora kuliko mwanamke mwingine? Tukasikie maoni ya watu wa kitaa, alafu sasa tutarudi ili tuweze kuelezea. Keep on watching.
Kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, usisahau comment na kulike katika mitandao yetu ya kijamii, ila pendelea mali nyeusi.
My name is Lay.
Is Oscar Kitali. Karibu katika Darubini ya Mtaa.
Thank you. Bye.